A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ala fi tawahhudihi wa dana fi tafarrudihi wa jalla fi sultanihi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-masumin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa hakika siku ya leo ni siku muhimu, ni siku tukufu zaidi kwa Waislamu wote wa madhehebu zote mbalimbali za Kiislamu. Siku hii ya leo ni siku maarufu katika ulimwengu wa Kiislamu kwa jina la Ghadir Khum, ambapo Waislamu wote wa dunia mzima hususan wale wafuasi wa Ahlul Bait alayhim salatu wassalam huonekana katika siku hii ya leo wakisherehekea na kuiadhimisha siku hii ya leo tukufu ambayo tumesema ni siku ya Ghadir Khum, siku ya tarehe 18 ya mwezi wa Dhulhijja. Ndugu zangu Waislamu, historia ya Kiislamu inatueleza kwamba katika siku hii ya Ghadir Khum Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alifanya ibada yake ya mwisho katika msimu huu wa Dhulhijja, ibada ambayo iliitwa Hijjatul Wada, kwa maana ilikuwa ni ibada ya mwisho ya kuwaaga Waislamu, na kwamba hivi sasa baada ya ibada hii hatoweza tena kukutana na Waislamu katika msimu kama huo mtukufu wa Hija. Hivyo Mtume katika mwezi huu alifanya safari yake ya kimaanawi kwenda kutekeleza ibada ya mwisho ya Hija katika msimu huu wa Dhulhijja. Na katika ibada hii aliyoifanya au katika safari hii aliyoifanya, aliweza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutekeleza mambo mawili matukufu na muhimu na mambo ya kihistoria, ambapo jambo la kwanza ilikuwa ni hiyo ibada ya hija, Hijjatul Wida, na hili ndo tukio la kwanza ambapo pindi alipomaliza kutekeleza tukio hili au ibada hii ambayo waumini wote walitekeleza manasiki za hija na wakakamilisha chini ya usimamizi wa kimafunzo wa mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndipo hapo lilipofuatia tukio la pili ambalo limetendeka katika msimu huu wa hija. Tukio la pili lililotendeka ilikuwa ni kushughulikia suala la khilafa, kushughulikia suala la wilaya au uongozi katika umma huu wa Kiislamu. Baada yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitekeleza hili tukio la pili. Ndugu Waislamu, baada ya mahujaji kumaliza ibada yao ya hija, walifanya misafara yao, wakarudi katika misafara yao na wakaanza kurudi kule walikotoka. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa pamoja na ule msafara wake, nao waliondoka mpaka wakafika katika eneo linaloitwa Ghadir Khum au bonde la Ghadir, na wakasimama sehemu hiyo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaamrisha ile misafara iliyokuwa tayari imetangulia na kulipita eneo lile, na ile misafara ambayo ilikuwa bado ipo nyuma haijafika katika hilo eneo, ili waweze kusimama wote katika hiyo sehemu na kujumuika sehemu hiyo, ili waweze kusikiliza ni jambo gani au ni ujumbe gani ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anataka kuwafikishia kwa wakati huo. Mahujaji wote walikusanyika katika hiyo sehemu na wakawa tayari kumsikiliza Bwana Mtume. Kwa hakika ndugu zangu, Mtume alikuwa amebeba ujumbe mzito, ujumbe muhimu ambao ni lazima na ni wajibu kuufikisha katika siku hiyo na katika wakati huo, kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume tena kwa kusisitiza kwamba ni lazima afikishe huu ujumbe anaompatia, Na akathubutu Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume wake kwamba usipofanya na usipotenda katika wakati huo na katika sehemu hiyo huu ujumbe ninaotaka ufikishe, basi kazi yako ya utume itakuwa ni sawa na kazi bure, na yale yote uliyoyafanya mwanzo na mpaka sasa hivi, basi utakuwa kwamba haujafanya kitu cha aina yoyote na utakuwa haujafikisha ule ujumbe uliotakiwa kuufikisha wa Mola wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Ndugu Waislamu, tukio hilo muhimu alilotakiwa kulitenda au kulitekeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika sehemu hiyo ilikuwa ni kumtangaza Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib kuwa ni kiongozi wa waumini, ni khalifa baada yake kwa umma huu wa Kiislamu na kwa Waislamu wote wa ulimwengu huu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitengenezewa mazingira ya kutoa hotuba ndefu, na alitoa hotuba ambayo ni ndefu sana iliyokuwa imebeba mambo mengi sana na ya muhimu, na aliweza katika hotuba yake kuashiria kwamba hivi sasa hatoweza kukutana tena na Waislamu katika msimu kama huu wa Hija. Alielezea yaliyokuwa mengi na yameandikwa katika vitabu vya kihistoria, lakini jambo ambalo ni kubwa, jambo ambalo ni muhimu zaidi la kihistoria alilolifanya katika sehemu hiyo mbele ya waumini waliokusanyika kumsikiliza kwa masikio yao na waliokuwa wakiona kwa macho yao na ambao hawakuwa na sababu ya kusema kwamba hatukujua kinachoendelea katika sehemu hii. Mtume aliweza kuwafikishia hili swala ambalo alilifanya kwa kumshika mkono al-Imamu Ali bin Abi Talib, na akanyanyua juu mkono wa Ali bin Abi Talib kiasi kwamba kila muumini aliyekuwepo sehemu hiyo akawa akiweza kumuona al-Imamu Ali akiwa amenyanyuliwa mkono na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Mtume alichokifanya baada ya kunyanyua mkono, alizungumza maneno haya yanayopatikana katika vitabu mbalimbali vya Kishia na Kisunni, akisema man kuntu maulahu fahadha aliyu maula, ya kwamba yeyote niliyekuwa mtawala wake basi na huyo Ali ni mtawala wake. Kisha akasema Allahumma wali man wala wa adi man adahu wansuru man nasarahu wakhdhul man khadhalahu. Hii ni hadithi muhimu ambayo kila Muislamu anaikubali na kwamba ni hadithi ambayo ni mutawatir na ilijiri katika hili tukio la kumtangaza al-Imamu Ali alayhi salam kuwa ndiye khalifa baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomaliza kumtangaza al-Imamu Ali na akashuka katika ile mimbari aliyokuwa ameandaliwa ili atoe hutuba, basi lilifuatia tukio lingine ambalo linaitwa al-bai'atul amma, yani kwa maana Waislamu wote walitoa bai'a ya kukubali kwamba al-Imamu Ali ndiye khalifa na ndiye wasii wa Mtume baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu wote kwa kauli moja walisema naam, wakaitikia maneno ya Bwana Mtume wakasema sami'na wa ata'na, ya kwamba tumesikia na tumetii li amri llahi wa rasulihi, tumetii amri ya Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Kisha wanaongeza Waislamu wakisema biqaulina, tunatii kwa kauli zetu, wa anfusina, na kwa nafsi zetu, wa alsinatina, na kwa ndimi zetu, wa aidina, na kwa mikono yetu. Maana walitoa hata mikono kumpa alimamu Ali, wakimpongeza alimamu Ali wakisema bakhin bakhi asbahta maulaya wa maula kullu muslim wa muslima. Tukio hilo ndugu zangu Waislamu la kutoa bai'a halikuishia hapo, kwa sababu lilihusiana na wale watu ambao walikuwa wamekusanyika katika hiyo sehemu. Hivyo hilo tukio halikuishia hapo, bali liliendelea kwa muda wa siku tatu, ili Waislamu wote waliokuwepo katika hiyo sehemu na ambao hawakuhudhuria katika hiyo sehemu wapate kushiriki wote kwa pamoja katika kumtambua na kumpa bai'a al-Imamu Ali alayhi salam kuwa ndiye kiongozi wa waumini, ndiye khalifa baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna mengi ya kueleza katika siku tukufu kama hii ya leo ya Ghadir Khum, ambayo Kwa hakika ukirudi katika vitabu vya kihistoria utaweza kupata mengi kuliko yale ambayo tumeeleza katika sehemu hii, isipokuwa kwa kuashiria kwa ufupi ni kwamba baada ya kila Muislamu kumtambua al-Imamu Ali baada ya kutangazwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu kuwa ndiye khalifa wa Waislamu baada yake, na hapo ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha aya ya kuonyesha hivi sasa anaikamilisha dini ya Kiislamu. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratul Maida aya ya 3, Bismillahir Rahmanir Rahim, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, ya kwamba leo nimekukamilishieni dini yenu na leo hii nimekutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni dini tukufu ya Uislamu, nimekupendeleeni Uislamu uwe ndiyo dini yenu. Ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa marafiki zake yeye pamoja na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallama, pamoja na wale wote walioamini, ili angalau tuweze daima dawamu kuwa miongoni mwa lile kundi lenye kushinda la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman yatawalla Allaha wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.